Kazi ya ujenzi wa bwawa la mabilioni ya pesa ya Thwake katika kaunti ya Makueni inaendelea barabara licha ya kuchelewa kidogo kutokana na chamko la Korona. Mkandarasi wa mradi huo aliwaachisha kazi wafanyikazi 400 na kusalia na wafanyikazi 800, lakini waziri wa maji Sicily Kariuki amesema wafanyikazi hao watarejeshwa kazini ili kuhakikisha ujenzi wa bwawa hilo ambao umefikia asilimia 37 unazidi kuendelea. Taarifa kamili ni katika mseto wa Biashara.
Licha ya changamoto zinazotokana na chamuko la COVID-19, maafisa wa Wizara ya Maji wamedumisha kuwa ujenzi wa bwawa la Thwake unaendelea barabara ambao utakamilika mwaka 2022 jinsi ilivyopangwa.
This project, which took off in November of 2018, has a due date for completion at the end of the year 2022. So given the time that is left, clearly one would see that this project is moving well in terms of the timelines.
Bwawa hilo litahudumia familia milioni 1.3 katika kaunti za Makueni, Kitui na Machakos. Wakati huo huo, maduka kadhaa ya jumla yanachunguzwa kwa kuwapunja wasambazaji bidhaa, huku halmashauri ya kudhibiti mashindano ya kibiashara ikichukua hatua dhidi ya maduka ya jumla yanayokiuka mikataba ya kibiashara. Halmashauri hiyo imesema kuwa uchunguzi wake unatokana na malalamishi kutoka kwa wasambazaji bidhaa ambao malipo yao yamechelewa licha ya kuwasilisha bidhaa.
The investigations have not only been limited to Tuskys, they have been across the sector. And so all the players in the sector, we are interacting with them to assess the levels of compliance. And what I will say is that it's a process that's ongoing, and each retailer is submitting an update as is required.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kiambu wanatarajia kunufaika na miradi ya mabwawa ya maji ya thamani ya shilingi bilioni 41 ambayo serikali imesema itakomesha tatizo la uhaba wa maji katika kaunti hiyo. Katibu anayehusika na miradi ya unyunyiziaji mashamba maji, Joseph Irungu, amesema mabwawa hayo pia yatakidhia visima vya maji na maji ya lambo katika eneo hilo.
We have mega projects that are in Kiambu. We have the dams like we are doing Karimenu Dam, which is costed at 24 billion Kenya shillings. We have an upcoming Ruiru 2 Dam at a cost of 17 billion Kenya shillings. And those dams may not basically serve the interest of Kiambu.